Yetu ambayo inaitwa imani ndani ya Mungu.
Turi mu cigwa cyacu twitwa ukwizera mu Mana.
Wafaransa wanaita la foi en Dieu.
Mu Gifaransa bita la foi cyangwa ukwizera mu Mana.
Nous serons en train de nous débrouiller comment changer le français et Swahili.
Turaza kugerageza kuraba ingene twoza turavuga Igifaransa n'Igiswahili.
Alléluia. Tout en mettant la priorité sur le Swahili.
Ariko icyo dushira imbere cyane n'Igiswahili.
Imani ndani ya Mungu ni kishina walitupatia kama vile mafundisho.
Ukwizera mu Mana n'ivyo baduhaye nk'inyigisho.
Oh, nikisikia mafundisho, makanisa yetu mingi haizoe simama kabisa kwa mafundisho bila kuchanga na mahubiri.
Numvise inyigisho, amashengero yacu menshi ntibamenyereye guhagarara cyane ku nyigisho batavanze n'ivugabutumwa.
Mara mingi tukisema tufundishe tu bila kutia kadozi kama mahubiri,
Kenshi iyo tuvuze ati twigishe gusa tudashizemo inyigisho gatoyi, abantu baca basinzira rwose.
watu wanalala sana. Haleluya. Tutajikaza kwa neema ya Mungu.
Tuye twareka mu bwiza bw'Imana cyangwa mu cy'Imana, nturyame.
Usilale. Geukia wa karibu yako wa kushoto ama kulia, mbele ama nyuma,
Hindukira uruhande yawe mu buryo canke mu rubavu, umubwire ati amahoro y'Imana.
mwambie shalom. Haleluya. Tuko ndani ya kitabu yetu
Turi mu gitabo cyacu
ya Waebrania 11:1.
cy'Abaheburayo 11:1.
Biblia inasema hivi: Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère,
Bibiliya iravuga ati ukwizera ati ni ibintu cyangwa gutegereza ibintu twifuza,
la démonstration de celles qu'on ne voit pas.
ugushitsa kw'ibintu tutabona.
Alléluia. Et à partir de ces passages,
Kandi biciye muri iryo jambo bivanze n'irindi jambo rivuga mu Baroma
kuchanga na ingine neno ambayo inasema ndani ya Waroma, la foi vient de ce qu'on entend,
ati ukwizera kuzana n'ibyo twumva,
et ce qu'on entend doit venir de la parole de Christ.
kandi ibyo twumva nabyo bizana mu ijambo ry'Imana.
Alléluia. Ensemble avec un autre verset de la Bible,
Ati hamwe byose muri rusange hamwe n'ikindi cyanditswe cyo muri Bibiliya
alléluia, qui dit que Dieu ni yeye anaanzisha imani ndani yako na ndani yangu.
kivuga yuko Imana niyo itanguza ukwizera muri wowe na jewe.
Tunapata definition kubwa kuchanga ile verse yote tatu, tunakuta definition ya kusema la foi est une conviction intérieure ambayo tulipata kupitia neno ya Mungu na ambayo inatuleta katika kutumainia sana Mungu kwa kuonekanisha kwa matendo iliyo ya wazi,
Tuba turonse isobanuro nini tuvanze ibyo byanditswe byose bitatu, dusanga hari isobanuro ivuga ati ukwizera no kwemera kw'indani bwina twaronse biciye mu ijambo ry'Imana, tuzana mu kwizera cyane Imana, tugaragaza mu bikorwa bigaragara,
na ingaliwa hata kama haukuona matunda kwa kugusa.
kandi nubwo utoba wabonye ivyamwa ngo ubikoreko.
En français on dit ceci: la foi est une conviction intérieure produite par la parole de Dieu.
Mu Gifaransa baravuga ati ukwizera no guhinduka kw'ibwina guhindurwa hamwe n'ijambo ry'Imana, ni ukuvuga kwizera kwawe no kwizera kwanjye twemba si muri kahise,
Ni kusema imani yako na imani yangu si dans le passé haikuzalika kutokea kubiblia ama kuneno ya Mungu,
nimba muri kahise itavutse bivuye mu Bibiliya cyangwa mu ijambo ry'Imana, tangura kuba kujya kwizera kwawe n'indi
anja kupatia ile imani yako jina ingine. Banatuambia inazalika kutokea kuneno ya Mungu, kisha inatuleta tutumainie Mungu sana.
Batubwira ati kuvuka bivaye mu ijambo ry'Imana, hama bikatuzana mu kwizera Imana cyane.
Haleluya! Na wakati tunatumainia Mungu sana, tunatenda matendo inayoonekana kutokana na hiyo imani,
Kandi igihe twiringiye Imana cyane, dukora ibikorwa bigaragara bivanye no kwizera, nubwo
hata kama hatuna preuve inayoonekana ama kuguswa.
tutagira ibigaragara dushobora gukorako.
Alléluia. Seigneur, aide-moi avec Kiswahili. Homme de Dieu, je monte, tu montes, je descends, tu descends. Amen. Alors, tukasema siku ya kwanza dans les cultes matinaux,
Turavuga rero ku munsi wa mbere muri burakeye tuvuze
tukiongea hivi, imani ni nini na imani si nini?
ukwizera ni iki kandi ukwizera si iki.
Kwa kifupi, tukasema imani haiko hisia.
Muri make turavuga ukwizera ntabwo ari ibigumbagumba.
Hisia ni nini?
Ibigumbagumba ni iki?
Kulia, machungu ni hisia.
Kurira. Ati imibabaro n'ibigumbagumba, kunezerwa, umunezero n'ibigumbagumba.
Kufurahi, furaha ni hisia. Tukasema imani si hisia inapatikana ndani mwako.
Turavuga ukwizera ntabwo ari ibigumbagumba bigaragara biboneka muri wewe.
Tukasema tena imani sio kujihakikishia kitu mwenyewe.
Turavuga kandi ukwizera ntabwo ari ukwiyemeza ikintu wenyine ubwawe.
Tukasema tena imani haina kusema kila mara sitashindwa,
Turavuga kandi ukwizera kugira kuvuga ngo buri mwanya ngo sinanigwa,
ama kusema kila mara nitaweza, ama kusema kila mara vitendeka tu bien.
cyangwa kuvuga ngo buri mwanya ndashobora, cyangwa kuvuga buri mwanya kiragenda neza, kubera gusa ko wavuze kugenda neza ngo ni ukwizera.
Haina tu lisema vitendeka bien ndio uko na imani. Tukasema hapana, ile siyo imani.
Turavuga ati oya, uko si ukwizera.
Imani yote inaketi na inazalika kutokana kwa Mungu na kupitia neno ya Mungu.
Ukwizera kose kwicara cyangwa kuba kandi kuvuka bivanye n'Imana kandi biciye mu ijambo ry'Imana.
Kila imani unayoita imani haiketi katika neno ya Mungu na haina msingi ndani ya Mungu, jua ya kusema si imani.
Bijya kwizera utakwizera biticara mu ijambo ry'Imana kandi afite urufatiro mu ijambo ry'Imana, Wewe uragaba kubyita ko ari ukwizera.
Utanisaidia kushangilia kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Uramfasha gukoma amashyi kubw'icyubahiro cy'Umwami.
Tukiongelea tena
Tuganiriye kandi
maobstacle mbalimbali
ati ibigeragezo bitandukanye
Tunajua kusema wakati tunakuwa ndani ya Yesu, c'est vrai, il y a la foi en nous.
Turazi ko igihe turi muri Yesu, ati harimo ukwizera muri twebwe n'ivyo.
Il est impossible d'être en Jésus, kuwa ndani ya Yesu kama haujaamini, na kwa kuamini.
Ntibishoboka kuba muri Yesu utarizera. Kandi mu kwizera,
Alléluia. La Bible dit ceci: c'est par la grâce, ni kupitia neema, kwa njia ya imani tunaookoka, na hiyo ni zawadi ya Mungu.
Bibiliya iravuga ati ni kubw'ubuntu, ni wiciye mu buntu, mu nzira y'ukwizera tukirizwamo. Kandi ivyo ni ingabire y'Imana.
Ni kusema wokovu ni zawadi ya Mungu,
Ni ukuvuga agakiza ni ingabire ku Imana,
kuokoka kwetu ni zawadi ya Mungu, na ya pili inamaanisha hiyo hiyo imani tunaita kwa ajili ya sisi kuokoka ni zawadi vile vile ya Mungu.
gukizwa kwacu ni ingabire y'Imana. Kandi irya kabiri bisobanura ubwo kwizera nyene twita ubw'iwacu twe gukizwa ni ingabire uko nyene y'Imana.
Haleluya! Hawezi uza zawadi ya Mungu.
Ushobora kugura ingabire y'Imana.
Ce n'est pas notre haina mafundisho, sinon j'allais entrer là-bas, mais j'ai trop peu de temps.
Nagomba kubyinjiramo indani ariko mfise umwanya muto.
Tukisema hivi, les obstacles là, c'est ce que nous vivons chaque jour.
Tuvuze tuti ati ibigeragezo nivyo tubamo buri gihe.
Tu vis ça, je vis ça, Paul a vécu ça, Pierre a vécu ça, Élisée a vécu ça, Élie a vécu ça, Jésus a vécu ça.
Ubu ivyo urabibamwo, ivyo ndabibamwo, twaba twarabibayemo, Imana yarabibayemo, Elisa yarabibayemo, Eliya yarabibayemo, Yesu nawe nyene yarabibayemo.
Alléluia.
Amen.
Parce que Jésus, il était un homme 100% homme.
Kuko Yesu yari umuntu 100% bumuntu.
D'ailleurs, je change de langage.
Kandi ahinduye imvugo.
Jésus était humain.
Yesu yari umuntu,
Alléluia. Et Jésus était aussi 100% Dieu.
kandi Yesu nawe yari 100% Imana.
Ainsi, il est la parole qui est Dieu.
Kandi yari ijambo y'Imana, ariko kandi yari umuhungu wa Mariya umugabo.
Mais il est le fils de Marie qui est l'homme. Alléluia. Est-ce que tu peux m'aider à acclamer le Seigneur?
Barashaka kumfasha gukomera amashyi Imana.
Alléluia.
Amen.
Na tukasema hivi, obstacle ya kwanza ndani ya imani yako na ndani ya imani yangu ni ambayo tunaita incrédulité.
Kandi turavuga tuti ikigeragezo cya mbere mu kwizera kwawe no mu kwizera kwacu ni rya twita kita gukekeranya.
Kwa Swahili inamaanisha moyo mgumu.
Igiswahili bisobanura ko umutima ugumye.
Haleluya. Moyo mgumu maana yayo nini?
Umutima ugumye bisobanura iki?
Unajikatalia kuamini.
Ukavyangira kwemeye kwizera.
Katika matinale moya nikasema hivi, kukatala kuamini maana hiyo hivi, unasikia gisi neno inasema, lakini hautimize gisi neno inasema.
Muri bakeye bumwe ndavuga nti kwanga kwizera bisobanuro wumva uko ijambo rivuze ariko ntushitse uko ijambo rivuze.
Acha nipatie mfano juu nilocalize mzuri.
Reka ndaguha akarorero kugira ngo unahure neza.
La Bible dit ceci: jusqu'à ce que le ciel et la terre demeurent,
Bibiliya iravuga ati ugushikaho isi n'ijuru bibaho,
sheria ya kupanda na kuvuna itafanya nini?
ikigeragezo cyo kurima no kwimbura ntikizovaho.
Haitazimika. Haleluya. Sasa wewe unaposikia kanisani ya kusema kuna kuwaka matoleo,
Rero wewe iyo wumvise mu ishengero bavuga ati habaho gutara iby'ubutambo, uragura amamega buri gihe.
unauza mega kila siku. Et je me suis rendu compte qu'au Burundi, on dépense beaucoup pour les mégas.
Kandi mu Burundi naho ndabona ko bakosoma amamega menshi gusumvya.
Mais le dimanche, amenez seulement l'argent des offrandes.
Ariko kwa Mungu kuzana gusa amahera y'imperezwa
Enye hakuna mweko na kucalculer montant.
atanumwe araguharurira uko angana, ntiwuhaguruka no ku ntebe.
Tu ne te lèves pas de la chaise. Église, il faut qu'on se dise la vérité.
Ibicengero tutoza kubwizanya ukuri, turavye buri gihe turatanga, turafise n'ibyo dusigarana, turabona byose birengana.
Tukitazama, chaque fois tunatoa. On a aussi les yeux. Alléluia. Tunaonaka yote inapitikana. Quand on dit il faut donner à Dieu, tunajiuliza avec telefone yako ya Android, est-ce que ukuza mega mseme?
Iyo tuvuze ati batange ku Mana, ukibaza hamwe na telefone yawe igezweho, mbega muri iyi ndwi y'amamega waguze, igihe tuvuze batange ugaca wanga gutanga.
Mais wakati wanasema tutoe, unakatala. Ah, nilipenda kuonesha moyo mgumu njoo ile.
Nagomvye kukwereka umutima ugumye yica arico.
Usitafute moyo mgumu mbali.
Nturondere umutima ugumye kure, uri hafi yawe mugendana buri gihe.
Iko karibu nao, unatembea nao kila siku. Unajua neno inasema vile.
Urazi ijambo uko rivuga uko utanze Imana iguha imigisha, ariko wenyine ukavyiyankira.
Ukitoa, Mungu atakupatia baraka, lakini unajikatalia mwenyewe. Njoo moyo mgumu.
Ni wowe mutima ugumye, ntawe umwanya munini dusaba.
Hatuna wakati mwingi pale. Tukasema tena hivi, kuna nukta ingine na sitagusia zaidi pale, ni woga.
Turavuga kandi uti hari ikindi gice kandi nza kugikorako cane ico ni ubwoba.
Alléluia. Dommage pour ceux qui n'étaient pas là dans la semaine.
Akaga ku batari ngaha hagati mu ndwi hamwe
Avec l'épée là, que le Seigneur nous aide.
Imana idufashe.
Sinon, on doit progresser aussi dans la matière du jour.
Rero utegerezwa gutera imbere cyangwa kubandanya mu murimo w'umunsi.
Alléluia. Alors, siku yetu ya leo
Iwacu uno munsi
tutakuwa tunaongelea kitu ingine moja.
tuba turiko turavuga ikindi kintu kimwe.
La bonne nouvelle que je suis venu avec.
Inkuru nziza nje nzanye nk'umuvugabutumwa,
Sa vile mwinjilisti inapatikana ndani ya kishina, nafikiri ni ya mwaka ya kanisa.
nibaza ko kiboneka mu gice cy'umwaka w'ishengero,
Alléluia. Là où Dieu a dit ceci dans Joël, le Dieu que tu as va te remplacer les années
aho Yesu yavuze ati muri Yoweli Imana mfise iviza kuguhindurira imyaka,
que les sauterelles ont dévorées.
imyaka inzige yariye.
Et Dieu Il va prendre ça.
Kandi Imana yaza gufata ibyo iza kubihindura hamwe n'imyaka mishasha.
Il remplace par les nouvelles années. Alors si les sauterelles, cette fois-ci, ne dévorent pas, qu'est-ce qui va arriver?
Rero nimba rero izo nzige mu mwanya bitabirya haza kuba iki?
C'est ce qu'on va connaître.
Nico tuza kumenya.
Ah, je voudrais dire à quelqu'un, kupitia injili ya leo, Bwana anapenda kufunika vidonda vyako vyote.
Ngomba kubwira umuntu biciye mu vugabutumwa n'umunsi, Imana igomba gufuka inguma zawe zose.
Et comme tu ne crois pas, tu ne dis même pas amen.
Kandi utavyizera ntunavuga amen.
Alors que Jésus dit, tout est possible à celui qui croit.
Ariko kandi Imana Yesu avuga ati byose bishoboka uwizera.
Alléluia. Ukiamini itawezekana vidonda vyako vifunikwe na Bwana na ipone kabisa.
Niwizera biraza kugushoboka inguma zawe Imana izo kubifuka kandi ikire burundu.
Aujourd'hui, je suis venu parler à une catégorie de personnes.
Uno munsi naje mfise n'igice cy'abantu.
Alléluia. Moi, j'aime prêcher l'évangile avec ce qui se passe dans l'église.
Jewe nkunda kuvuga ubutumwa bivanye n'ibiba mu ishengero.
Moi, je regarde ce qui se passe parce que Dieu m'a créé avec les yeux.
Jewe ndaraba ibiba kuko Imana yandemanye amaso, kandi iyo ndabibonye sinceceka.
Et quand je vois, je ne suis pas calme. Alléluia. La Bible dit ceci.
Bibiliya iravuga nti
Il y a quatre catégories de personnes.
ati hari imicine y'abantu,
Na batu bale aina ine ndio tutakuwa tunaongelea.
ati hari abantu bari micine nizo tuba tuko turavugana nabo.
Waliokuwa na imani katika sehemu fulani.
Abafise ukwizera mu gice kanaka,
Nasema wote walikuwa na imani katika sehemu fulani.
bose barafise ukwizera mu gice kanaka,
Lakini aina yote hiyo ine, haleluya, walitumaini na kufanya tendo ya imani.
ariko iyo mice yose ine, amen, biyarizigiye kandi bakora umurimo wo kwizigira, ariko bose bane
Lakini bote ine hakuna mwenye alipata resultat ya imani yake.
nta n'umwe yaronse inyishu y'ukwizera kwiwe.
Ah, je vais dire ceci.
Ndaza kuvuga iki?
Aujourd'hui, je suis venu parler wale wenyewe washatumainia kitu moja ya Mungu na ikarate.
Uno munsi naje kuvuga wiraga bamaze kwizera ku bintu bimwe by'Imana kandi navyo ntivyagenda neza.
Haleluya.
Amen.
Wenyewe washatumainia kitu moja, wanatia imani yao yote, lakini mwisho fuzwa, hakuna kitu kinachofanyika.
Abamaze kwizera mu kintu kimwe bashizeho kwizera kwabo kose, ariko ku mpera bikaba ubusa, nta kintu na kimwe cyakoretse.
Je suis venu parler à ces gens-là.
Naje kubwira abantu,
Si toi tu as toujours prié chaque jour na unakuwahi kila siku,
niba wowe wamusenga buri gihe kandi wowe amasengesho akumvirwa,
en tout cas cet enseignement va seulement t'aider peut-être à enseigner les autres.
iyi zino nyigisho zizagufasha kwigisha abandi.
Lakini kama naona unaombaka na vitu mwa itimiliki,
Ariko noneho gusenga akagira ibintu bimwe bidashika, uraza kwisangamo hano.
utanisitiwa mundani. Unisaidie kushangilia utukufu wa Bwana.
Mufashe gukoma amashi ku cyubahiro cy'Imana.
Ile obstacle nilipanga jina gani?
Uyu byageragezo nayise izina nyabaki,
Wanaita yes. Hallelujah. L'impact des expériences, matukio ya ma experience
ati wishita kw'ibigeragezo, ati ibishitse inyuma y'ibigeragezo y'ibikorwa ukora bitagenze neza mu kwizera.
yenye haikuendeka muimani. Si je dis ça, c'est parce que je sais que tout côté tulishatumainia kitu moja siku moja na ikakuwa raté.
Iyo mvuze ivyo ni kubera ko tuko twamaze kwizera ikintu kimwe umunsi umwe kandi kizomera bitazogenda neza.
Niko wa kwanza kati ya nombre ya bale batu.
Ndi uwa mbere mu gitigiri cy'abo bantu.
Il y avait une sœur alikuwa mgonjwa, walipenda kumkata mguu.
Hariho mwene data w'umukobwa yari arwaye, bagombye kumuca ukuguru.
Nasema kukata mguu, lakini kwa njia ya imani nikaenda hospitali, nikaambia dada, kama natumikia Mungu hawezi kukata mguu.
Ndavuze guca ukuguru, ariko mu nzira yo kwizera ndagenda ku bitaro, ndabwira mukobwa, nimba nkorera Imana ntibaza guca ukuguru.
Nikarudia nyumbani, nikaomba, nikaomba, mfupa ndani ya mwili wake ulioza ulivunjika na ikaoza.
Ndasubira muhira, ndasenga, ndasenga, igufa mu mubiri ryarapfunitse rirabora.
Kidogo akasema hakuna façon, ilikuwa kukata.
Umuganga aravuga ati nta bundi buryo, ni ngombwa tuguce.
Nikamwambia Bwana, uliambia Hezekia eti hiyo mfupa haiwezi rudia tena kumaisha.
Ndabwira umwami, wabwiye Hezekiya ati ugufa ntigushobora kandi gusubira mu buzima.
Maandiko inasema ulimwambia inaweza rudia.
Ibyanditswe biravuga wabwiye ati irashobora kugaruka mu buzima.
Na mimi kama Hezekia nakuya kuomba Bwana, mfupa ya ule dada ikutane sawa, kuoza imalizike.
Nanjye nka Hezekiya nje gusenga Mana kujya kugufa kujya mukobwa uhure kumeze neza, kubona birangire.
Nikatia imani tele na nikasadikia utakatifu ni kawaida.
Shyira ukwizera gushyitse kandi ndizeye ubwere ukwera n'ibintu bisanzwe.
Haleluya. Tukalitakasa kwa namna zote za moyo, za mwili, za mawazo.
Twiyeza mu buryo bwose bw'umubiri, bw'ivyiyumviro,
Haleluya. Tukafunga, lakini mwisho ule dada akakatiwa mkono.
turiya turisonzesha, ariko ku mpera urya mukobwa ukuguru baraguca.
Ile siku nikagundua Dieu est un souverain, c'est un Seigneur.
Urya munsi ndatahura ati Imana ni yera, ati Imana ni Imana.
On ne dicte pas à Dieu ce qu'il faut faire.
Ntushobora kubwira Imana icyo ikora, ikora icyo igomba, kuko ni Imana muri byose.
Il fait ce qu'il veut, car il est Dieu en toutes choses. Si tu échoues, il est Dieu.
Niba waba utosheje ni Imana, wironse biguma ari Imana, urongowe biguma ari Imana, utarongowe biguma ari Imana, uronse akazi ni Imana, utaronse akazi biguma ari Imana.
Ukipata, iko Mungu. Ukiolewa, iko Mungu. Haukuolewa, iko Mungu. Ukipata kazi, iko Mungu. Haukupata kazi, iko Mungu. Sasa hapa batu, shie batu wenye tulishatumainia na
Rero bano bantu, twebwe abantu twamaze kwizera
Sincère.
Hari igikorwa cy'ukwizera gishitse.
Mpaka wewe ukakumbuka nasema hivi.
Abantu baza kwibuka baravuga nti: narasenze by'ukuri n'ibyanje byose.
Niliombaka kweli kabisa yangu yote. Sasa ulidépenser na réserve ya imani ya mwisho.
Ni ukuvuga ko n'ukwizera gukeyi kwa nyuma wari wabitse nako nyene waragushizemo.
Ya pili, ulichunga matukio ionekane.
Ikigira kabiri, warashizeho ibikorwa kugira bigaragare.
Ya tatu, matukio haikuonekana.
Ikigira gatatu, Ibikorwa ntivyagaragara.
Ya nne, déception ikazalika.
Ikigira kane, ati uguhemukirwa kuraza.
Haleluya. Na ya mwisho ukainterpréter munamna yako.
Kandi cyane uca ubisobanura mu mvugo yawe cyangwa mu vyiyumviro vyawe.
Nisaidie kushangilia bien.
Fasha gukomera amashyi neza.
Mwambie kwanza kwanza.
Ubwire mugenzi wawe ati uramaze guhusha amasengesho, ati guhusha amasengesho.
Ushafa raté ya maombi. Raté ya prière. Vous savez, des fois, avant, on pensait, avant qu'on ait le temps de la langue, tulikuwa ukisema kuruka, shabadadadadada.
Bwa mbere twiyumvira imbere ko tumenya imvugo y'ubwiza, twibaza ko iyo uvuze mu ndimi uje uko nyene, ni ukuvuga ko Imana ikoze.
C'est-à-dire Mungu anatenda. Utapiga lugha
Uraza kuvuga mu ndimi kandi uruma.
na utakauka. Alléluia. Lisons la Bible.
Dusome Bibiliya,
Aidez-moi à acclamer le Seigneur.
mumfashe gukomera Imana amashyi.
Nous avons dit il y a quatre cas ndio tulisema.
Twavuze yuko hari imico ine.
Mtu wa kwanza ni yule baba ambaye mtoto wake alikuwa epileptique.
Umuntu wa mbere
Epileptique Mswahili tunasema kifafa.
nurya mugabo umwana wiwe yari arwaye amahaha cyangwa intandara.
Tuko ndani ya Marko sura ya 9 mstari wa 17,
Tubisoma muri Mariko ibice byayo by'icenda ku murongo wa 17
ma 20 sijue hadi 29.
kugeza kuri 29.
Haleluya. La Bible dit ceci. Mwenye na Swahili tutasoma naye pamoja.
Bibiliya iravuga ati ufise igiswahili tuza gusomana hamwe.
Njoo watu wote wasikie mlima.
Marc
Marko 9 17 29.
Mariko 9 17 gushika kuri 29.
17.
17 29. Moi je lis en français, l'autre il nous suit directement en Swahili.
Ouais.
Marc 9, 17, 17 29.
Mariko 9 17 gushika 29.
Ok. On peut commencer?
Ouais.
Moi je commence. Et un homme de la foule lui répondit,
Umwe muri iryo shengero aramwishura
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Maître,
ati: mwigisha,
Mwalimu,
j'ai amené mon fils auprès de toi,
nimemleta mwanangu kwako,
narazanye umwana wanje
qui est possédé d'un esprit muet.
ana pepo bubu,
yinjiwemwo n'impwemu y'ikiragi,
En quelque lieu qu'il le saisisse,
na
aho mufatiye hose
kila ampagapo
il le jette par terre.
umutura hasi,
humubwaga chini,
L'enfant écume,
naye hutoka povu
ibifuro,
grince des dents
na kusaga meno
et devient tout raide.
na kukonda.
amenyo, akagenda
J'ai prié tes disciples de chasser l'esprit.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo,
Mbarira abigishwa bawe ngo bayisendeye,
Écoutez les frères ratés.
irabananira.
On parle des 12 des disciples qui ont raté.
Aho tuvuga abigishwa bananiwe.
La Bible dit ceci.
Bibiliya iravuga
Et ils n'ont pas pu.
ati kandi byarabananiye, nabamagaye basendere umudayimoni bwa birabananira.
Hawa wasiwawezi.
Alléluia.
Amen.
Amen.
Swahili teketeke hawakuweza. Alléluia.
Igiswahili coroshe ntibabishoboye.
Jésus parle, il dit ceci.
Akawajibu akasema,
Yesu arabishura ati:
Jusqu'à quand serai-je avec vous?
enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hadi lini?
abize nzogeza ryari kubana namwe?
Yes. Amenez-le-moi.
Nichukuliane naye hadi lini?
Nimumuzanire.
Mumlete kwangu.
Ok. On les lui amena.
Amen.
Baramuzana,
Non, on continue. On les lui amena.
baramuzana.
Et aussitôt que l'enfant vit, du verbe voir, vit Jésus.
Ati Bibiliya gato gusoma uwo mwana akibona Yesu,
Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtii kifafa,
Ah, l'esprit l'agita avec violence, il tomba par terre
naye akaanguka chini.
iyo mpwemu iramunyiganza, iramugarura, imuta hasi.
et s'est roulé en écumant.
Akagaagaa Akitokwa na pofu.
Jésus demanda au Père,
Agaragura agwa ibifuro.
Akamuuliza babaye,
Yesu abaza se,
combien y a-t-il de temps que cela lui arrive?
amepatwa na haya tangu lini?
ati amaze igihe kingana iki bimutera bityo?
Depuis son enfance, répondit-il.
Akasema, tangu utoto,
Aramwishura ati uhereye mu bwana bwiwe.
Et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le faire périr.
na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize.
Ati kenshi cyane imuta mu muriro no mu mazi ngo imwice.
Si tu tiens les souligneurs, souligne. Mais si tu peux faire quelque chose,
Lakini ukiweza neno lolote,
Ariko namba hari ico woshobora gusubiramo,
je reprends ça. Mais si tu peux faire quelque chose,
lakini ukiweza neno lolote,
ariko nimba hari ico woshobora,
viens à notre secours
utuhurumie
utugirire akagongwe,
et compassion de nous.
na kutusaidia.
udutabare.
Jésus lui dit,
Yesu aramwishura
Yesu akamwambia, ukiweza,
si tu peux,
ati uvuze uti namba wobishobora,
si tu peux,
yote yawezekana kwake aminiye.
tout est possible à celui qui croit. Aussitôt le père de l'enfant s'écria,
erega byose bishobokera uwizera.
Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema,
Se w'uwo mwana aca aturika
je crois,
turika cyane ati ndizeye,
naamini,
viens au secours de mon incrédulité.
nisaidie kutokuamini kwangu.
fasha kutizera kwanje.
On va s'arrêter là-bas.
Reka tugarukira.
Aide-moi à acclamer le Seigneur.
Fasha gukomera amashyi Imana, fasha gukomera amashyi ijambo ry'Imana.
Acclame la parole de Dieu. Alléluia. Les versets parallèles,
Ati icyanditswe bijyanye,
c'est-à-dire les mêmes versets dans d'autres livres de la Bible.
ni ukuvuga ati icyanditswe nk'icyo nyene mugabo mu kindi gitabo ca Bibiliya,
Tunaikuta ile verset tena ndani ya Matthieu 17, 14, 21
tugisanga muri Matayo 17, 14, 21,
na ndani ya Luc 9, 37, 42.
no muri Luka 9, 37 gushika kuri 42.
Alléluia. Ambia karibu yako tunaanza somo sasa.
Ati bwira mugenzi wawe turatanga icigwa rero.
Luka n'a pas donné les détails de ce passage.
Luka ntiyatanze umwidondoro ukwiye kuri ico canditswe, na Matayo
Matthieu aussi, ambaye aliandika 28 chapitres, hakuweza kudonner madétails ya hii événement yote, lakini Marko peke yake ndio mwenyewe alidonner madétails ya événement bien.
yanditse ibice 28 ntiyashoboye gutanga umwidondoro wose ingene vyagenze ivyo bintu, ariko Mariko nyene ubwiwe ni we yatanze vyose ingene vyagiye bikurikirana.
Événement ni nini?
Iki gikorwa ni iki cyakoretse?
Ni baba mmoja, mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na mapepo tokea utoto hadi hii kipindi ndio tunasoma hii verse.
Ni umugabo umwe, umwana we yaragowe n'amadayimoni kuva mu bwana bwiwe kugeza muri kino gihe dusoma iki canditswe,
Haleluya. Juu leo alishapona.
kuko ubu yaramaze gukira.
Narudishia juu leo alishapona.
Bivuze kubera ko ubu yaramaze gukira.
Ndio maana napenda pia mtu mmoja.
Niyo mpamvu ngomba kubwira umuntu umwe,
Ile mashine ulikia nayo depuis le passé.
biriya bibazo wazananye navyo kuva muri kahise,
Leo kisi verse nimponesha yule baba.
uno musi uko icanditswe cakijije muhungu,
La parole à la vie, na wewe utapata maisha ndani ya neno.
ijwi icyanditswe gisiga ubuzima kandi ubuzima burushaho kubaho, kandi byari bigoye ubuzima bwawe, Yesu agumana navyo uno munsi nk'uko yagumanye navyo kirya gihe.
Na nyingi kwa nasumbua maisha yako, Yesu atabakia nayo leo. Jinsi alibakiaka nayo ile siku. Haleluya. Leo neno tavaa mwili.
Uno munsi ijambo rirambara umubiri.
Maandiko yanasema mitume walipika raté ya prière yao.
Ibyanditswe bivuga ati intumwa, ati bagiye ibirusha cyangwa byarananiwe n'amasengesho yabo.
Pierre, Biblia na mutapo inamwita l'apôtre par excellence, mtume wa mitume.
Petero, Bibiliya iramuvuga neza imwita ati muvuga butumwa arengeye abandi, ati intumwa z'izindi ntumwa.
Haleluya. Alikuwa dans le nombre, aliomba ikaswata.
Yari muri kiriya gitigiri, yarasenze biranga.
Jean, l'homme de vision apocalyptique, anajua ufunuo de A à Z, anaomba, anaraté, hakuna matukio.
Yohana ati Imana wiyerekwa y'ibyahishuriwe, azi ibyahishuriwe guhera ku ntango gushika ku mpera, arasenga biranga, nta byakoretse.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanatuambia Filipo alikuwa ndani, akaomba, havikuendeka.
Ibyanditswe bitubwira ati Filipo yarimwo arasenga ntibyagenze neza.
Maandiko yanasema Bartolomayo alikuwa ndani, havikuendeka.
Ibyanditswe biravuga ati Barutimayo yarimwo ntibyagiye bigenda neza.
Mitume wote na Yuda ingaliki mzima na iko nafanya kazi ya Mungu, akaomba naye vile vile, matukio yakuonekana.
Intumwa zose na Yuda akiri muzima akariko bakoresha Imana nawe nyene arasenga uko nyene biranga.
Napenda kwambie hivi, ingaliwa watu walishakuombea, walishatangaza maneno juu ya maisha yako, sikwambie nitakuombea leo ama nitatangaza maneno juu ya maisha yako.
Ndagomba nkubwire nti nubwo abantu bamaze gusengera, bamaze kuvuga amajambo ku bwawe, sindakubwiye ngo ndagusengera uno munsi cyangwa ndaza kuvuga amajambo ku buzima bwawe.
Nakwambia hivi, leo neno itavaa mwili na ile aliyesema itatimilika ndani ya maisha yako, kwa kuwa akisema inatimilika.
Ndakubwiye nti uno munsi ijambo rirambara umubiri, kandi bijya yavuze birashika mu buzima bwawe, kubera ko iyo yavuze birashika.
Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema anaita vitu visivyokuwa kama vile vitu vinapokuwa.
Byanditswe biravuga ati hamagara ibitariho hakurya we bijya bintu biba bihari.
Akisema inatimilika mara moja.
Iyo avuze birashika.
Napenda ambia mtu mmoja ya kusema Mungu wetu haititi yake processus ya kutosha problème.
Ndagwambwira umuntu umwe uvyo bavuga ati Imana yacu ati ntiyiga uburyo bwo gukura umuntu mu ngorane, ati uburyo bwo gukura umuntu mu ngorane ngo buze imbere ye.
Processus ya kutosha problème ndio inakuwa mbele yake. Alléluia. Dieu est stable.
Imana yihagaze bwuma
C'est la solution qui vient solliciter Dieu pour que ça vienne dans ta vie.
kuko inyishu iza kuza kuza ku Mana iza mu buzima bwawe.
Et de la même façon, par la foi, tu vas voir qu'il y a des choses que tu vas commencer à attirer Auprès de toi.
Kandi muri ubwo buryo nyene mu kwizera Uraza kubona ko ari iby'Imana itangura gukwega ku zawe.
Si tu me crois, donne-moi un bon amen.
Nibo dushobora kuvuga amena nziza.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema waliposhindwa,
Bibiliya iravuga bamaze kunanirwa,
pole sana kwa watumishi wa Mungu ambao walishaomba na ikaswata.
mpore cyane abakozi b'Imana bamaze gusenga kandi biranga.
Haleluya. Ni kawaida.
Ni ibisanzwe,
Haleluya. Inaweza fikia, si kawaida, inaweza fikia.
birashobora gushika. Si ibisanzwe ngo birashobora gushika.
Maandiko inasema
Ibyanditswe biravuga
kamanda wa vita aliposhuka mlimani kisha kufanya vita kwa maombi,
ati ure umugabishwa w'ingabo amaze kumanuka umusozi agiye niwe yitwa Yesu Kristo, kuko yagiye ku musozi gusenga.
ni yeye anaitwa Yesu Kristo, kwa kuwa aliendaka kumlima kuomba. Sasa wakati anarudia, ndio baba anaanza kusema, anaambia Bwana nisaidie.
Igihe agarutse niwe umugabo atangiye kuvuga, abwira ati: "Mwami, fasha."
Haleluya. Lakini aliposema, nilikwambia usulinye fasi moja, anamwambia hivi, lakini ukiweza.
Ariko amaze kuvuga, nakubwiye uje guca agakwego ahantu, amubwira ati: "Ariko nubishobora."
Sio kama tuko nasikia jinsi tuko nasikia shibote.
Sinzi ko turumva ko turumva twese.
Je vais dire autrement.
Ndagomba mvuge mu bundi buryo.
Anaambia Yesu, napenda msaidie mtoto wangu, lakini kama utaweza.
Abwira Yesu ati: "Ndagomba ufashe umwana wanjye, ariko niba ubishobora."
Haleluya. Dans les textes originaux de la Bible inasema hivi, Bwana napenda unisaidie, lakini sijue kama kuna uwezo wa kuni.
Ati haya mu mvugo bavuga ati ni Bibiliya iravuga ati: "Mwana, ndagomba ufashe, ariko sinzi ko ufise ubushobozi bwo kugira ane."
Juu ya nini ule baba anasema vile?
Kubera ko ujya mugabo yabuze kurya, kubera ko intumwa baragerageje biranga, abavugishwa bose baragerageza biranga.
Juu mitume walishapima ikarate, maapôtres wote wanapima inarate. Kawaida ukaisha uomba na inarate, imani inafifia.
Ibisanzwe uwo ashobora gusenga bikanga, ukwizera kugaca kugata.
Imani ya ule baba ikafifia.
Ukwizera k'urya mugabo kuracika kuba guke.
Shangilia Bwana vizuri.
Ubikomera Umwami Yesu amashyi meza.
Wakati imani ilififia, akaanza kudouter hata na Yesu.
Igihe ukwizera kwari ingese, atangura gukekeranya na Yesu.
Je vais annoncer à quelqu'un, kama kuko mtu ndani ya maisha yako mwenyewe ustahili kudouter naye, anaitwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndagomba mbwira umuntu, niba ari umuntu mu buzima bwawe udakwiye gukekeranya nawe, yitwa ati Data, Umwana na Mpwemu Yera, ni we wenyine ubwiwe gusa.
Ni yeye peke yake tu ambaye maandiko inasema anaweza yote.
Ibyanditswe bivuga ashobora byose.
Haleluya. Maandiko inasema Yesu akamgeukia akamwambia, unasema kama nikiweza.
Ibyanditswe bivuga Yesu aramuhindukirira aramubwira, uvuze ati niba ashobora.
Seke ya kuba watu niko na incrédulité, niko na itomina na Yesu.
Hariyo abantu usanga bafise ubwo kutizera Yesu,
Haleluya. Iko na moyo mgumu mwenyewe Yesu asikia anakuwa étonné juu ya moyo mgumu.
afise umutima ugumye gushika Yesu amubonye atangazwa n'umutima ugumye.
Nikatia Kiswahili yetu ya leo.
Ishize mu Giswahili cyacu cy'uno munsi,
Yesu anamwambia, na mie ndugu ananiambia nitaweza.
Yesu aramubwira ati: "Nta kibazo cy'ukuri avuga ko ntashoboye."
Haleluya. Maandiko yanasema haraka sana ule baba akamwambia, nisamehe Bwana.
Ibyanditswe bivuze ati byihuse cyane uriya mugabo aramubwira ati: "Mbabarira Data."
La Bible dit avec un ton de supplication.
Bibiliya iravuga hamwe n'imvugo iciye bugufi, ati yaraciye bugufi.
Ni kusema alishuka. Problème yako na yangu, même si tulikuwa na moyo mgumu, lakini atushuke.
Ingorane yawe n'iwanje, nubwo tuba dufite umutima ugumye, ariko ntidukanguka.
Akija akashuka, akamwambia samehe moyo mgumu wangu.
Ariko araca bugufi, aramubwira ati: "Babarira umutima wanjye ugumye."
Inamaanisha alitamka dhambi yake, na maandiko inasema kutamka dhambi ndio kukiri ama confesser.
Bisobanura yaratawe icyaha cyiwe. N'ibyanditswe biravuga ati kwatura icyaha cyawe, kwatura cyangwa kwicisha bugufi.
Weye na mie tukifika présence ya Mungu tunalilongoza na verset.
Wewe nanje tugeze mu kuboko kw'Imana, ati tuca twiterera intege n'ibyanditswe ngo Imana izi ibanga ry'umutima.
Mungu anajua siri ya moyo. Kabla hatujaomba anajua.
Tutarasenga Imana ibizi.
Yesu alijuaka ule baba kuna incrédulité, alijuaka kuna moyo mgumu, lakini ule baba alitamka dhambi yake.
Yesu yaramenye uriya mugabo ko afise ukutizera, yamenye ko afise umutima ugumye, ariko uriya mugabo yaratuye icyaha ciwe ati: "Data," ati ka musazanje,
Kaka, kaka, c'est ça. Tamka dhambi yako vizuri.
ati: "Atura icyaha cyawe neza, reka kwikekeranya cyo kubishiragiza."
Arrête de picoler. Oh, papa, j'étais en train de passer seulement, j'ai vu.
Ati: "Babona ko ndarengana gusa nabonye."
Parle comme il faut, alléluia. Dis, papa, je suis tombé dans l'adultère ou dans l'impudicité.
Ati papa, ati mvuga ati navuye mu busambanyi n'ubisigara.
Kuwa direct. Oh no. Unaona nilikuwa sema tu kusema mingi.
Urabona gusa ati nako ndavuga kuvuga byinshi, hagera rero ndagutuka.
Ndio nikafika kukutukana. Kusema mingi ndio utatukana.
Kuvuga byinshi niyo ucunuka.
Tu avais ça dans le cœur.
Ibyo wari ubifise mu mutima.
La Bible dit ceci. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle.
Bibiliya iravuga ati ibibwirwa bigwirana mu mutima nivyo umuntu avuga.
Wakati unasema ile vitu uliyosema ilijaza moyo wako.
Igihe uvuze ibyo wavuze nivyo byari byuzuye umutima wawe.
Haleluya. Maandiko yanasema
Byanditswe bivuga
Yesu akasema leta mtoto, kisha akamleta.
Yesu aravuga ati: "Zana umwana." Aramuzana.
Haleluya. Na ni yale ambayo Mungu anapenda tufanye nasi.
Kandi n'ivyo Imana ifuza ko natwe dukora.
Ile pale pale kwenye avikubana.
Harya nyene bitafashe Nino munsi dusenga Yesu agukoreko.
Ndio leo Tutaomba Yesu akuguse. Haleluya.
Amen.
Pale pale penye mamoya walishindwa, Yesu ye peke hatutajiangaje, tutamuangaje ye peke, kama vile Musa alisema, ukikatala kwenda nasi hatutaenda, tutabakia hapa.
Hariya nyine bamwe bananiriwe, Yesu wenyene ntituza kwishirira, tuzakwagaja Yesu nk'uko Mose yavuze ati niwanga kujana natwe ntitugenda, tuguma aha nyene.
Hatupendi malaika, hatupendi kiumbe kingine, wewe peke kuya na utembee na sisi.
Tugomba marayika, tugomba ikindi cyaremwe, wowe wenyine ubwawe wingo hamugendane natwe.
Napenda ambia mtu mmoja, Yesu yeye peke siku ya leo atakugusa.
Ndamubwira umuntu umwe, Yesu wenyene uno munsi aragukorako.
Ta façon de dire amen signifie que tu ne crois pas encore tellement.
Ibisobanuro yo kuvuga amen bisobanura ko utizera, nta ngorane, biraza kuza.
Il n'y a pas de problème, ça va venir. Alléluia. La foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole.
Ukwizera kuzanwa n'ibyo kumva, kandi kumva n'ijambo ry'Imana.
On arrive.
Turashitse.
Biblia inasema Yesu akareproche mitume, hatukufikia mkusoma kule chini, wakaenda kumuuliza kwa siri, jua nini hatukuweza?
Bibiliya iravuga Yesu arabegera ati ntumwa, twashitse hariya mu byanditswe bya hasi, bagenda kumubaza mu ibanga kubera ko tutabishoboye, bamwe umutima ugumye, hama rero arongerako.
Akawaambia mioyo mgumu. Kisha sasa akaongeza ile pendant les cultes matinaux kwa masali asubuhi,
Mu ya nyigisho zo mu gatondo cyo muri burakeye, nagarukirije gusa yo umutima ugumye, sinagombye kumanuka kuko umwanya wari mutoyi.
nilishiaka tu kwa incrédulité, sikupenda kushuka parce que temps ilikuwa kidogo. Et même leo nikiingia sana kule
Kandi uno munsi nawe n'igihe cyane hariya nashobora kutabishitsa cyo kubirangiza.
na risque de ne pas rater. Haleluya. Tunakuta ya kwamba kuna mtu wa pili.
Usanga yuko hari umuntu agira kabiri,
Hii hatutaisoma, nitaisema mimi peke ndani ya Biblia moyo wangu.
iki tuza kugisoma, turaza kukivuga, ndaza kukivuga jenyine.
Kaya pili, bamitume abiko abo peke benye balirateka kuomba na bikutimilika.
Uburyo bwa kabiri, intumwa zonyine ubwabo zarasenze ubwabo byashitse.
Ndani ya Agano la Kale kuko mtu mwingine alikuwa mtumishi wa mtumishi mkubwa wa Mungu.
Mu isezerano rya kera hari undi muntu yari umukozi w'umukozi mukuru w'Imana,
Haleluya. Alitumwa kwa neno ya Mungu.
yarungitswe kw'ijambo ry'Imana.
Wafalme wa Pili 4:29 hadi 31.
Abami ba kabiri 4:29 kugeza kuri 31.
2 Rois 4,
Ibice cya kabiri Abami ba kabiri ibice 4:29 kugeza 31.
2 Rois 4, 29, 31. Biblia inasema Élisée dit à Guéhazi,
Bibiliya iravuga ati Elisa yabwira Gehazi ati jana n'uwo mugore, jana mujyane mu nzu yiwe,
va avec cette femme, va dans sa maison. Na kongo yangu, mon bâton, uichukue.
ati kandi inkoni yanjye uyifate,
Mtoto ule mwanamke alikufa.
umwana w'urya mugore yapfuye.
J'ai une question d'abord et un souci.
Mfise ikibazo kandi ukwemera gatoya mw'ishengero.
Dans l'église, on n'écoute plus les gens qui viennent demander, papa, mon fils est mort, venez prier la résurrection.
Nitwumva mw'ishengero umuntu atavuga ati data umwana wanje yapfuye mufashe kuzuka, kandi tuvuga turi mu isezerano risha.
Alors que chez nous, tuko ndani ya Agano Jipya. Alléluia. La Bible dit là où le péché abonde, la grâce de Dieu surabonde.
Bibiliya iravuga ati ukwizera yozana ukwizera kunini.
Alléluia.
Amen.
Hakuna mtu watu wakaribie tena na vifo ndani ya kanisa.
Nta muntu abantu begera kandi n'urupfu mw'ishengero, kandi
Alors que si le fils ou la fille d'une chrétienne ou d'un chrétien meurt, on doit l'amener d'abord dans la maison de Dieu, ou soit on amène les hommes de Dieu dans sa maison.
umuhungu cyangwa umukobwa w'ukwizera apfuye, ubwa mbere tuza kumuzana mu nzu y'Imana kugira ngo azane abantu b'Imana mu nzu yiwe.
Wakati unaita watumishi wa Mungu, heureusement que nous sommes dans l'enseignement.
Igihe wahamagaye abakozi b'Imana, niho kandi turi mu nyigisho.
Wakati mtoto wako anakufa, unaita watumishi, usiwaambie mfanye maombi ya kuomboleza.
Igihe umwana wapfuye uhamagara abakozi b'Imana, ntubabwire kugira amasengesho y'ibigandaro, babwire ibyanditswe bivugana,
Waambie hivi, maandiko inasema nendeni mufufue baba mzee, baba wa imani na mzee wa kanisa, nilimiita hapa mfufue.
genda muzure, ati data umutama uze umutama wo kwizera n'umutama w'ishengero, ati nabahamagaye hano muzure.
C'est ça, c'est ce qui doit être.
Nico byo biteza kubaho.
Lakini tulishakuwa rapide wa Kristo.
Abo twamaze guhabwa turi Kristo.
Mtu anakufa, on n'a même pas le temps de prier, tunaenda kumzika.
Umuntu yapfuye ntitugira n'umwanya wo gusenga, ati tuje guhabwa.
Je ne dis pas que kifo yote Mungu aonake, anaonaka, mais ça ne signifie pas que kifo yote ndio anapendaka iwe.
Simvuze ko urupfu rwose Imana itabibona, irabibona, ahubwo ntibisobanura ko urupfu zose Imana ibigombye ko biba,
Na imaanisha kama alipenda iwe, atapenda iendelee vile.
kandi bisobanura yuko itagombye ko biba ko bigenda uko.
Tabitha Dorcas alipokufa, Mungu alijua.
Tabita Dorukasi amaze gupfa, Imana yarabimenye, ariko Petero yaragiye kandi aramuzura.
Lakini Petro alienda na akafufua. Tuwe na imani ya ufufuo.
Ukwizera ukwizera, twibuke ukwizera kukuzuka burashoboka.
Tukumbuke imani ya ufufuo. Inawezekana. Et je vais dire ceci.
Kandi ushobora kuvuga ibi iyo mvugo nyene, iryo sengesho nyene kugira ngo ukize abapfuye umutwe, yajya amasengesho nyene ukora kugira ngo ukize umutwe, niyo yajya nyene ukoresha mu kuzura umuntu.
La même prière. La même prière pour guérir les maux de tête. Ile ile maombi ndio utafanya kuponesha kichwa. Ndio ile ile utafanya kwa kufufua mtu. Il n'y a pas de la magie. Il n'y a pas de la sorcellerie.
Nta mangetegete arimwo.
La Bible dit, Pierre a dit, il entre dans la chambre, il prie.
Bibiliya iravuga ati Petero yavuze, yinjira mu cyumba arasenga, isaha imwe arasohoka, Tabita Dorukasi araza ati nagomba kukubwira twibuke ukwizera kukuzura.
Une heure, il sort. Tabitha Dorcas s'est réveillée. Je voulais nous dire, tukumbuke imani ya kufufuka. Parce que l'Église commence à enterrer certaines choses.
Bibiliya itanguye guhamba ibintu bimwe bimwe, cyangwa ishengero ritanguye guhamba ibintu bimwe bimwe.
Alléluia. Vous savez, kuko makaa yenyewe kwa nao kusema tu unampatia mpaka mtumishi wa Mungu Ukiwa muita imani.
Hari ibintu bimwe gusa uzuzanye gusa bisaba ko wahamagara umuntu amwe kwizera akaza.
Papa Philip, nasifu Mungu sana.
Ati muvyeyi Philip, ati ndahimbaza Imana cyane, ngiye guhamagara kubw'umwana wanje yapfuye kuva mu ijoro.
Nakuya kukuita kwa ajili ya mtoto wangu alitoweka tokea usiku. Sasa naamini Mungu atamfufua.
Rero nizera Imana iramuzura.
Unamaliza tu kusema vile.
Birangije gusa kuvuga uko, umuvyeyi wenyine acavuga ati ukwizera kuri hano, kandi tugere ico gushitsa, araza kugenda yihuse.
Papa peke yake anasema imani iko hapo. Na trouver occasion ya exaucement. Il va aller vite. Tupite mwingine. Biblia inasema alimtuma Gehazi mtumishi wake na gongo, akamwambia mtoto mwanamke alishakufa, uende ndani ya nyumba, tia gongo juu yake na atafufuka.
Tugende ku bindi. Bibiliya iravuga yatumye Gehazi umukozi wiwe n'inkoni, agati umukobwa yamaze gupfa, genda mu nzu, shyira ino nkoni hejuru yiwe kandi arazuka.
Biblia inasema akamupa consigne, usisemeshane na mtu.
Bibiliya iravuga amuha itegeko ati ntiwuvuganire n'umuntu, ati nyiganza iruhande yawe,
Tingiza karibu yako, mwambie unaheshimiaka makonsigne ya Mungu kweli wewe.
mubwira ati urubahiriza amabwirizwa y'Imana.
Anasema je?
Avuze ngo iki?
Anaheshimiaka
Avuze ko avyubaha
au anasabwa kayafika hata.
canke yaravyibagira ataranashika.
Alléluia. Aidez-moi à acclamer le Seigneur avec les mains. Est-ce qu'on peut acclamer bien Jésus, Jésus, Jésus?
Fasha gukomera Imana Yesu amashyi meza, fasha gukomera amashyi meza Yesu.
Biblia inasema anaenda ndani ya nyumba ya mwanamke, anakuta mtoto anadai.
Bibiliya iravuga atagenda mu nzu y'uriya mugore asanga umwana yapfuye.
Alipokufa, Gehazi anatoa gongo akatia juu.
Amaze gupfa, Gehazi atwara inkoni ayishira hejuru.
Naongelea Elisha, ni mtu aliyefanya miujiza mara mbili ya Eliya, mpaka Biblia inamtambua vile, sio mtu wa kawaida.
Naganira na Elisha, ni umuntu yakoze ibitangaza kabiri bya Eliya, gushika bibiri mutahura uko si umuntu asanzwe.
Lakini Gehazi alipofanya ile tendo ya imani,
Ariko Gehazi amaze gukora ico gikorwa cyo kwizera, Bibiliya y'uno musore na Bibiliya yanjye, kumbura iyawe ivuga ibindi bintu, twebwe bacu babiri ivugana umwana ntiyigeze azuka.
Biblia ya ukaka na Biblia yangu, sawa yako inasema ingine, yetu shi wawili inasema hivi, mtoto akufufuka. Raté.
Ibi byabaye byakunze.
Ambia karibu yako deuxième raté.
Bwira mugenzi wawe kunanirwa kwa kabiri.
Haleluya. Acha turudi Agano Jipya dans le Haleluya.
Reka dusubire mu isezerano rishya.
Agano Jipya inasema hivi, kuko pengine, haleluya, walikuwa na imani chepesa yako
Isezerano rishya rivuga ati hariyo abandi, amen, bari bafise ukwizera guto kw'iwawe kandi ukwizera guto kw'iwanje,
na chepesa yangu. Hapana watumishi wa Mungu, hapo hapo wakwenda imani, hali ya imani.
atari abakozi b'Imana bo bagira ukwizera nk'uko twebwe gusa nitwe tugira ukwizera nk'uko.
Haleluya. Sie tu ndio tunakuwa nayo. Maandiko inasema ils étaient sept fils de Sheva.
Ivyanditswe bivuga ati bari abasore indwi.
Sheva alikuwa kuhani mkuu ndani ya Israeli.
Sheba yari umuherezi mukuru muri Isirayeli.
Haleluya. Yesu alipokufa, wale watoto saba, Biblia inawatambulisha hivi.
Yesu amaze gupfa, bajya bana indwi, Bibiliya batahuza uko.
Actes des Apôtres 19 11 16 inasema walikuwa watu wenye kutoa mapepo.
Ibyakozwe n'Intumwa 1:16 haravuga bari abantu bakuramo cyangwa basenda amadayimoni, kandi bakura amadayimoni gute?
Na walikuwa wanatoa mapepo je? Unawaita, wanakuya kwako kunyumba, wanatoa mapepo, wanaenda.
Urabahamagara bakaza iwawe mu nzu bagakura amadayimoni bagaca bigira.
Français inasema hivi.
Igifaransa kivuga
Ils étaient des exorcistes juifs et ambulants.
ati isezerano bari Abayahudi.
Or, la Bible n'a jamais menti.
Bibiliya ntiyigera ibesha.
Ni kusema kama walikuwa ba exorciste, ni watu wenye kudelivrer mapepo.
Kuvuga ati wowe bashitse ni abantu basenda amadayimoni.
Ile siku walikutana na pepo moja inaiona na shetani bien karibu karibu.
Urya munsi bahuye n'umudayimoni uzinanye na Satani hafi na hafi.
Biblia inasema waliomba, wanapoomba wakatamka maneno yanayostahili.
Bibiliya iravuga barasenga, igihe basenga baturako amajambo akwiriye cyabereye.
Napenda kitu moja.
Ndakunda ikintu kimwe.
La Bible dit ceci.
Bibiliya iravuga ati
Walitaja jina kushinda majina.
bavuze izina risumba amazina yose, izina rya Yesu barihamagaye kugeza n'ijwi riracahari iryabo ijwi rirahera.
Oh, jina la Yesu waliita mpaka na sauti yangu ingaliki yabo iliendaka. Yesu ile jina ndio natumainia.
Yesu rirya zina ryo wizeye.
Biblia inasema haikutenda hata kitu hii.
Bibiliya iravuga ntiyakoze n'ikintu n'iki.
Dans l'Ancien Testament kulikuwa watu walikuwa wanataya Mungu wa na Mungu anatenda.
Mu isezerano rya kera hari abantu bavuga ati Imana ya n'Imana ikacikora.
Haleluya. Acha nikumbushe.
Reka ndabibuze.
Ndani ya kitabu ya Waamuzi, Biblia inasema hivi.
Mu gitabo cy'abacamanza Bibiliya iravuga
Wakati Israeli amesongwa, malaika ikimchomokea Gideoni.
igihe Isirayeli yararembejwe, marayika aserukira Gideyoni.
Gideoni akamjibu akamwambia malaika, ule Mungu wangu atongeleaka iko wapi?
Gideyoni abwira marayika ati Imana utuganirize iri hehe?
Mungu wa Abrahamu iko wapi?
Imana ya Aburahamu yari hehe?
Mungu wa Isaka iko wapi?
Imana ya Isaka iri hehe?
Juu ya nini Gideoni anafanya vile?
Kubera iki Gideyoni yagize uko?
Kwa kuwa anajua ukitaya Mungu wa Abrahamu anachomoka.
Kuko azi uvuze Imana ya Aburahamu Imana ikiza.
Sasa hii siku mu Nouveau Testament Biblia inasema hapa watu waliita Mungu wa Paulo.
Rero uno munsi mw'isezerano risha Bibiliya iravuga bano bantu bahamagaye Imana ya Pawulo.
C'est comme si Mungu ayamuyo Paulo.
Ni nk'aho Imana itarigeze imenya Pawulo.
Haleluya. Ingekuwa Biblia ikiwa mlangaji leo ningesema Mungu alibudei.
Iyaba Bibiliya yanditswe mu mvugo y'uno munsi bavuga ati Bibiliya yarihenze.
Haleluya. Biblia inasema hivi.
Bibiliya iravuga.
Le Dieu de Paul.
Ati Imana ya Pawulo ntiyigeze yishura.
hakujibu. Jésus, Yoshua, alléluia, l'ancien des jours,
Yesu, Yoshuwa, ati umutama w'ibihe,
l'alpha et l'oméga, Emmanuel, hakuweza kujibia.
Alfa na Omega cyangwa iherezo, Emmanuel, ntiyigeze yishura.
Amen. Napenda kuutapa juu ngali ukubwa wake ndio linganisha na kutokujibu.
Ngo ndakunda kumuvuga neza ku bukuru bwiwe bwamurengeye.
Haleluya. Wakati hawakupata jibu, Biblia inasema pepo ikawapika na kuwaacha uchi, wakabeba fuite na mbio.
Igihe batigeze baronka igisubizo cyangwa inyishu, Bibiliya iravuga ati umudayimoni arabakubita no kubasiga bari gusa, batwarwa biruka n'ingoga.
Sasa mimi nakuuliza, mwenyesha kweli rate ya vile huko siri akarudilia tena maneno ya imani,
Rero ndakubaza, umuntu yamaze guhusha mwene uko, wowe uribaza ko aza gusubira mwanya amajambo yo kwizera agakubita ukunanirwa nka kurya?
anapiga ile rate ile, hata ndio mwambie Mungu anatenda, anamwambia niliita Yesu Bwana, hamyafika milango yetu ya imani, niliita Bwana na Mungu wa Paulo hakujibu.
Nubwo mubwira ati Imana irakora, ati nahamagaye Umwami Yesu, ntimurashika mu kwizera kwacu, nahamagaye Umwami, kandi Imana ya Paulo ntiyigeze yishura.
Ndio maana nilisema tunaishi kila siku hivi vitu ndani ya maisha yako, tu vis ça.
Niyo mpamvu navuze tubayeho buri gihe uko mu buzima bwawe bibayemo, nabibayemo kandi ndabibayemo.
J'ai vécu et je vis ça. Chaque fois ni experience moja haikupita mzuri, sikia interpretation ya mubaya sasa.
Igihe cyose ubumenyi bumwe ntibwaciye neza, umvise isobanuro mbi.
Wakati situation haikupita bien vile, homme de Dieu, tu peux monter un peu.
Rero igihe ibintu bitabaye byiza,
Wakati situation haikupita bien vile, mtu wa kimwili, hapana, mtu asiye na ufunuo, juu unaweza kuwa kiroho na una ufunuo, atasema hivi, Mungu alikuwa fanya kipindi ya Musa.
igihe ibihe bitabaye byiza, umuntu wo mu buryo bw'umubiri, umuntu atagira ukwishurirwa, washobora kuri mu mwemu ariko utagira ishurirwa, aravuga ati Imana yakoreye igihe cya Mose, ati mwene data yakubwira uko kiriya gihe cya Mose warahamagaye Imana mukaganira, uno munsi ndeko arabikora.
Oh, frère, acha kuniambia vile. Ile kipindi ya Musa ukaita Mungu unaongea naye. Leo nani kuna vifanya? Jua nini kuna sema vile?
Kubera ko aravuga uko, kubera ko yamaze kugerageza ntibyashoboka, aca asobanura nabi.
Jua alisha essayer. Haikuréussir, ana interprète mbaya. Haleluya. Interpretation nyingine akasema hivi, Mungu ashabadilika.
Izindi sobanuro aravuga ati Imana yarahindutse, Imana ya kera guhamagara gusa igaca ikora, ariko Imana ya none
Mungu wa zamani ukiita tu anatenda, lakini Mungu wa sasa anabadilisha aina ama nature ya Mungu juu ya situation ya kubadilika.
arahinduye uburyo Imana imeze kubw'ibintu gusa ko arabamo byahindutse.
Et ça nous vivons dans l'église.
Kandi ibyo turabibamo mu ishengero, uko mariage yawe itagenze neza ushobora kuvuga ko Imana itishura, kubera ko abana bawe batize ugomba kuvuga ko Imana itishura, kubera ko utagirwa neza, utaronka akazi, ukaza kutubwira ngo Imana ntiyishura.
Tu mariage ya kuendeka, tu peux dire que Dieu ne répond pas parce que tes enfants n'ont pas étudié. Unapenda sema Mungu ajibu kwa kuwa ufanyikiwe au upate kazi, et tu viens nous dire que Dieu ne répond pas. Je viens aujourd'hui renverser ces mauvaises pensées parce que la Bible dit tutapanda juu ya mawazo yote mabaya, na kwa jina la Yesu tutapinduza fikra zote za adui.
Ndaje uno munsi guhindura ivyo vyiyumviro bibi, kuko Bibiliya iravuga ati tuzovuga hejuru y'ivyiyumviro byose bibi, kandi mu izina rya Yesu tuzohindura ivyiyumviro byose bibi.
Mungu anajibu na anajibu kwa wakati.
Imana irishura kandi irishura mu gihe.
Haleluya. Geukia voisin.
Hindura mwindukira mugenzi wawe,
Iko aina wenye unasemaka ule Mungu wa Musa ule nao alikuwa tendaka ule tu kabisa.
umubwire wowe ati ya Mana ya Mose gusa nikora.
Alléluia.
Amen.
Petit les papiers mouchoirs. Qu'est-ce qu'il faut retenir?
Ni igiki ushobora gufata?
Je m'excuse de nature, je scie beaucoup. En tout cas, jasho sana.
Ndasabye ikigongo ko uko ndemeye ndabyumva rwose.
Retenons ceci.
Tumenye ibi hano hantu, iyo mufise ikaramu n'amatelefoni,
Kwa hii fasi. Si vous avez des stylos, les téléphones, en bas là, je vais donner quelques points.
ndashobora gutanga ibice bimwe,
J'aurais aimé batu yote bataiandika sasa tafikia.
nagusaba ko abantu bose bavyandika ndabigira, ariko muri uyu mwanya dufate ibi.
Lakini kwa hii saa turetenir hivi. La foi n'est pas une technique.
Ukwizera ntabwo ari amayeri, ukwizera
La foi, c'est une relation avec Dieu.
ni imigenderanire hamwe n'Imana.
La foi n'est pas un fétiche contre Dieu afin qu'il te réponde.
Ukwizera ntabwo ari amangetengete ngo kugira Imana ikwishure, kubera ko si ukwizera
Oh, juu niko na imani na wazia niko na dawa juu Mungu akujibie.
nibaza ko hariho umuti kugira Imana yishure.
Dawa imani haiko dawa ya kutafuta kupata jibu ya Mungu.
Ukwizera ntabwo ari umuti wo kurondera inyishu y'Imana.
Imani ni
Ukwizera
la relation. Uhusiano ya wewe na Mungu.
ati imigenderanire cyangwa ubusabane bwawe n'Imana.
Haleluya. Ukitumikisha imani yako sababu ile technique, unaharibisha imani ya Ukristo.
Ukoresheje ukwizera kwawe n'amayeri uza guca ubuza ukwizera k'ubukristo.
Na ndio maana ndani wa technique tulishani créer.
Niyo mpamvu mayeri menshi twamaze kurema ngo akazi k'ijoro, ngo saa sita z'ijoro, ngo ijya saa wisenze niyo wishurwa.
Oh, kati ya usiku zero heure ile saa ndio ukaomba unajibilia. C'est la sorcellerie.
Ayo n'amangetengete.
La Bible dit priez sans cesse.
Bibiliya ivuga musenge mudahumeka.
Est-ce qu'il y avait les détails de l'heure là-bas?
Ati hariyo ngaho mayeri amasaha bavuga, bigeze bavuga isaha 5, bigeze bavuga saa 6, bavuga ati umwanya ari wose
Walisema 11 heures sans cesse. Walisema 12 heures sans cesse. N'importe quand. Dieu est tout le temps, tout moment, toute seconde, chaque
Imana ni igihe cyose, Umwanya wose.
Tuguse mtu wa nne.
Dukore ku muntu agira kane.
Jesus. Mtu wa nne ni mtume mkubwa.
Umuntu agira kane Ni intumwa nkuru.
Lazima tunafika mwisho. Ni mtume mkubwa aliyeandika kipasu kabambi ya Agano Jipya.
Ni intumwa nkuru Yanditse igice kinini cy'isezerano risha.
Je ne vous parle pas de quelqu'un qui ne maîtrise pas bien la relation avec Dieu. Il connaît.
Sindakubwira umuntu atazi neza imigenderanire n'Imana, arabizi.
Paulo, il a écrit beaucoup de lettres, beaucoup de livres de la Bible.
Pawulo yanditse ibice byinshi by'ibitabo byinshi, yanditse ibitabo byinshi byo muri Bibiliya.
Quand tu lis ces révélations, tu dis que ce n'était pas un homme comme les autres.
Iyo usomye ihishurirwa uhita uvuga ati ntabwo ari umuntu nk'abandi.
Mais je bénis Jacques parce qu'il nous dit que même Élie était un homme comme nous. Donc, Paul aussi était un homme comme nous.
Akomeza Yakobo kuko avuga ati na Yesu ari umuntu nka twebwe.
Ambia karibia yako, Paulo alikuwa mtu sawa wewe.
Bibiliya iravuga ati Pawulo yari umuntu nka wewe.
Haleluya. Paulo naye alikuwa na mwiba.
Pawulo nawe yari afise ihwa.
J'appelle ça comme ça parce que je ne sais pas quel terme il faut attribuer.
Ndabivuze ubwo sinari nzi ko ururimi.
Alikuwa na mwiba ndani ya mwili wake.
Yari afise ihwa nawe nyene mu mubiri.
La Bible dit aliomba.
Bibiliya iravuga yarasenze.
2 Corinthiens 12, 7, 9.
Igice cya kabiri cy'Abakorinto igice amaze gusenga asenga incuro,
Alipoomba akaomba mara akasema huu Mungu manishazaomba.
aravuga ati no Mana amaze kumenya gusenga.
Siku moja mtu alipatia blague na mie niko mkuhubiri, nikamwambia tokea hii utakuwa kipofu na kwa kipofu.
Umunsi umwe muri akarafite ubutumwa ati ngo uno munsi urabi impumyi.
Akazania gisi aliomba ile siku ikaresiri pale pale bitabana.
Yibaza ko yasenze urya munsi bimera neza harya nyene biza gufata.
Biblia inasema Paulo alipoomba mara ya kwanza, Bwana niepushie na kionda hii ama épine hii.
Bibiliya iravuga ati Pawulo amaze gusenga irya mbere, Imana ati ntandukanya na kino gikomere canke rino hwa.
Biblia inasema Dieu, Jésus et le Saint-Esprit, ils sont au ciel sur le trône de gloire calme.
Bibiliya iravuga Imana, Yesu na Mpwemu Yera ati bari mu ijuru ku ntebe y'inganji.
Alléluia. Ndio tunaliambia vile.
Niho twibwira uko ati jewe kuva natanguye gusenga, ati je sinigera mpemukirwa, jewe bikwiye oya, ati jewe nama meze neza mu nyishu.
Mie depuis nianza omba. Mie si kwa desi. Mimi kabisa ha. Na kwa parfait majibu. Kukomana kiroho imaanishe auyaanguka hata siku moja, ou bien auyapitiwa.
Gukura mu mpwemu ntibisobanura ko utarigera ugwa n'umunsi wa rimwe cyangwa utararengana canke nturishura.
Ou bien auyajibiliwa. Paulo hakujibiliwa.
Pawulo ntiyishuwe, yanditse bibiri igice.
Aliandika Biblia kipasu. Tayari tukasema aliandika mingi kushinda watu wote wa Biblia kuanzia Agano la Kale.
Yaravuze ati yanditse byinshi gusumba abantu bose muri Bibiliya yanditse isezerano rya kera.
Peut-être Musa tu vitabu yake tano ni ya kabambi.
Kumbure kubera Mose kubera ibitabo bye bitanu ari binini,
Haleluya. Lakini alikomprendre ya kusema kukomana kiroho haimaanishi hautakuwa kabisa.
ariko yatahuye aravuga ati gukura mu mpwemu ntabwo bisobanura ko utazigera uhemukirwa.
Uma deception kidogo mkora.
Guhemukirwa kuko turi gusa mu mugwi w'abaririmbyi baragumana ibyabo ndigiri,
Unaanza kujiplendre batabakia na vyao. Ça signifie que tu ne grandis pas.
bisobanura ko utarakura.
Si c'était à cause de ça, nous on n'allait pas être dans l'œuvre de Dieu.
Iyo aba ari kubera ibyo, twebwe twari kuba mu bikorwa by'Imana.
Les parents t'ont dit seulement que sipende kukuona hii dimanche mkanisa.
Abavyeyi bavuga ati sinkeneye kukubona kwa Mungu mw'ishengero, akoze ni kubera iyo kwa Mungu imwe sinzosubira kujayo kandi.
Et à cause d'un dimanche, asitaendaka tena. Haleluya.
Amen.
Jua nikataa kuuzia nguo ya fête ya siku ya Pasaka na sitaenda kanisa.
Kubera ko basogurira umunsi w'umunsi mukuru, umunsi wa Pasika, kandi singenda kw'ishengero, bisobanura ibitekano ubukwe bw'Imana.
Inaonyesha utoto wa kiroho. Mtu alishakomala, wanamdecevoir, anaendelea.
Umuntu amaze gukura mu mpwemu baramuhemukira akabandanya.
Napenda ongelea mtu mmoja.
Anagomba mvuge umuntu umwe.
Petro alipomkana Yesu kisha kutubu, aliendelea kama vile ayamkanaka.
Petero amaze guhemuka, amaze kwihakana Yesu, ati yabandanije nk'aho umengo atigeze amwihakana, kandi aravuga ivugabutumwa n'ubwiza bunini.
Akatangaza injili na utukufu sana. Waliomcheka wakamheshimu.
Abamutwenze baramwubaha.
Napenda mtu mmoja, wote waliokucheka watakuheshimu, waliyekudharau watakuheshimu, waliyekutupa watakuheshimu, na Mungu ataonekana kuwa Mungu kwa kile unatumainia yeye, unatumainia neno lake juu ya kila kitu, ya mambo yote, ya vitu yote.
Nagomba mbwire umuntu umwe, abagutwenze bose bazokubaha, abagusuzuguye bazokubaha, abagutaye bazokubaha, kandi Imana izogaragara ko ari Imana nubwo wowe wizeye we, kandi wizeye ijambo ryiwe hejuru ya byose n'ibintu byose n'ibintu byose.
Usiruhusu hata obstacle moja itie mpaka ya Mungu na wewe.
Ntutegeke n'ikigeragezo na kimwe gishyire umupaka w'Imana nawe.
Uhusiano wako uendelee kuzama ndani ya neno na ndani ya utukufu ya Mungu.
Ni imigenderanire yawe ubandanye kuba mu ijambo ry'Imana no mu cyubahiro cy'Imana.
Mungu abariki neno hili kwangu na kwako, kwa jina la Yesu, amen.
Imana ihezagire rino jambo bw'iwanjye na jewe mu izina rya Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Wanaokomboa wamesikia.
Ababuze babyumvise.
Amen. Haleluya. Mimi sitahubiri tena.
Ntabwo mvuga ubutumwa kandi.
Amen.
Amen.
Lakini maneno hayawezi pita tu bure.
Aya majambo kubera iki yorengana gutya gusa?
Hmm?
Mm?
Hii tunapuya hii maneno.
Twe turafashe cyane aya majambo.
Kila siku kama uko na mtu mwenye hajui valeur yako,
Igihe cyose uzoba ufise umuntu atazi agaciro kawe,
siku utatoka pembeni yake,
igihe uzova impande yiwe, azoca amenya ko uri uw'agaciro.
atajua kama ulikuwa mtu wa maana. Kuko mtu mwingine ajui kama valeur yake ilikuwa hapa.
Hariho umuntu atazi ko agaciro kiwe ari ukuba hano.
Sasa utatoka hapa, valeur yako inapotea.
Igihe uzova hano, agaciro kawe kazoba gatakaye.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na bwana mwenye valeur yako,
Urashobora kugira umugabo atazi agaciro kawe, igihe azoguta
siku atakutupa. Sasa naenda ukamata ule mwingine,
agiye gufata wa wundi,
anaanza bakia anamfanyia mashuka, anazalia 2 semaines, 3 semaines,
agaca aryama ku mashuka indwi 2, indwi 3, aca kwibuka
anakukumbuka. Mama fulani ni mwanamke, kama saa ilishakula.
mama naka yari umugore, nk'ubu mba nafunguye.
Amen.
Amen.
Kama Mungu akufanya leo, anabakia tu Mungu.
Imana itakoze uyu munsi, aguma ari Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Niliambia mtu mwenye hata kanisa sasa ikiomba, Mungu anabakia Mungu.
Nabwiye umuntu umwe naho iri shengero ryohomba, Imana izoguma ari Imana.
Tukitia kifuli hapa kesho, kanisa haiko tena hapa.
Ejo nitwashaka kwiga ubuvuto bwanashengero, Imana ntizohinduka.
Mungu hatabadilika. Sikia nikwambia, ukienda lewa pombe, unaenda ingia mzambi, Mungu anabakia tu Mungu.
Niwagenda kuborerwa ukaja mu byaha, Imana izoguma ari Imana.
Wewe utatoka leo, kesho wengine ngiamo wanamwamini Mungu.
Wowe uzosohoka uyu munsi, abandi igihumbi bace bizera Imana.
Kwa mimi naviacha ni vyako.
Je ndabihevye.
Kweli.
Ni by'ukuri uracyari umwana.
Ungali bebe. Ambia mwenzako kama ungali tabia ungali bebe.
Nimba ugifise iyi ngeso uracyari umwana.
Amen.
Amen.
Unatoka mbali. Unaona Yesu anatoka.
Urabona indugumba yabitse,
Leta tumuzie maziwa.
nuzane tumugurire amata.
Huko wanakuja hapa na kudanganya na unazitosha.
Hariyo abantu baza ngaho bakababesha kandi mukayasohora.
Hatutaki kudanganyiwa.
Ntidushaka kubeshwa.
Hii semaine tumefaidika.
Iyi ndwi twarungutse.
Beba wameingia mapambazuko wamefaidika.
Abantu baje muri burakeye twarungutse.
Baba Mungu akubariki baba.
Imana iguhezagire.
Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Mafi Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Leta tumuzie kijana wetu maziwa. Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Nimuzane tugurire umusore wacu n'ikirahuri cy'amata.
Basi barikiwe.
Uhezagirwe, uhezagirwe.
Mama Kitu barikiwe. Mama Elisha Mungu akubariki.
Mama Hisha uhezagirwe.
Yele ubarikiwe.
Gera uhezagirwe.
Mzee ubarikiwe.
Mutamu uhezagirwe.
Ubarikiwe mafi.
Uhezagirwe nkumi.
Ubarikiwe mafi.
Uhezagirwe, uhezagirwe.
Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Barikiwe mtu wa Mungu.
Uhezagire muntu w'Imana.
Barikiwe mtu wa Mungu.
Uhezagirwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anakuambia njoo kweli.
Ivyo bakubwiye niko kuri.
Kitu shaliona si watumishi ya Mungu.
Twebwe twararubonye, twebwe abakozi b'Imana.
Uliombea tu mtu na akupona.
Wasengeye umuntu gusa ntiyakize, nta muriro agifise.
Hana tena moto. Mungu ashamwacha.
Imana yaramuhevye.
Mungu hayaniacha.
Imana ntiramusiga, aracamufise.
Niko naye. Haleluya.
Amen.
Lakini mapenzi yake kwa upone.
Ariko ubugombe bw'Imana ntibwari ukugira ngo ukire.
Ngoja mateko mfano.
Inge mpeze n'aka karorero.
Mtumishi mmoja wa Mungu ni mchungaji alikuwa Kinshasa.
Umukozi w'Imana umwe yari umwungere Kinshasa,
Mungu akapata maono alifungua kanisa ba Kongo.
acaronka iyerekwa agira yugure urushengero hariya muri Kongo yo hepfo.
Atoke Kinshasa aende fungula mprovince nyingine.
Ave i Kinshasa agende kugura mu yindi province.
Nilikuwa naomba Mungu maelekezo, Mungu akamwambia ukienda utakufia kule.
Nariko nsaba Imana, Imana icibwira ati niwagenda uzopfirayo.
Kanisa litasimama lakini hautarudia, utakufa.
Ishengero rizahagarara ariko uzogenda we uzogaruka ntuzopfa, uzoca upfa.
Aende asiende?
Agende ntagende,
Eh? Jua haiko mimi.
kubera atari wewe,
Jua haiko mimi.
kubera atari jewe.
Akafanya réunion.
Aca koresha inama, abwira abatama b'ishengero, jewe ndagiye, murabe umugore wanje, murabe abana banje, je ndagiye.
Akaambia wazee wa kanisa, mimi naenda. Mwangalie mke wangu, mwangalie watoto wangu, mimi naenda. Alienda, alifungula kanisa likapanda, lakini akafa.
Yaragiye, yaruguruye ishengero riraduga, ariko aca arapfa.
Amen.
Amen.
Akawa limbuko ya lile kanisa.
Acaba umwimbu wo kuri iryo shengero.
Kuna vitu tunafanya kwa hisia zetu,
Hari ibintu dukora ku by'ibigumbagumba byacu, tugashaka kwerekana ko ari ukwizera
na tunataka kuonyesha kwamba ni imani, na kumbe sio imani.
kandi atari ukwizera.
Imani ni kufanya sawasawa na maneno ya Mungu.
Ukwizera ni ugukora ibijyanye n'ijambo ry'Imana.
Hiyo ndio imani, wapendwa.
Uko niko kwizera.
Ulishaomba na kuwa desu, unasema bana, tangu nilianza mambo siyaolewa na vitoka siko
Warasenze warihebuye ngo kuva aho nagasengeye ndabivuyemwo.
Bamalaya wanaolewaka bila kuomba.
Abamaraya bararongorwa batanasenze, nta n'ukwisonzesha, ariko ukaza wumva cortege.
Habakufanya hata mafungo na kiasi ya pi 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 pi. Uko fie mwashindikana, quartier yote na mjaka alishindikana.
Ari umukobwa wiwe yananiranye ikazi yose yose ko ananiranye, agaca aronka umuntu avuye hanze, agaca arongorwa 10,000 iwa kandi w'umuzungu.
Anapata diaspora. Anaolewa 10,000 bali. Wabo pi pi tena mzungu. Natasha ule mwimbaji ule, hapana wa Natasha ule mwimbaji.
Natasha umwe afise Club du Lac Tanganyika
Aliombeaka apijwa apate ule mzungu.
yarasengeye hehe kugira ngo ashobore kuronka urya muzungu?
Vitu vingine usimbebeshe Mungu mzigo.
Ibindi bintu ntuze wikoreze Imana imitwaro, ni ingorane yawe wenyene.
Ni probleme yako we peke. Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Sema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Mtu wa Mungu, kamata hii ni haki yako baba.
Muntu w'Imana, ngutore aya n'amata y'iwawe,
Uuze maziwa ukunywe.
ugure amata unywe.
Amen.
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 Acha sisi tuanze jua valeur yako na mbele ya wakati.
Reka twe dutangure kumenya agaciro kawe utaratuvamwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunataka vijana wetu wasimame
Nico gituma dushaka urwaruka rwacu ruhaguruke, bavuge ubutumwa bwiza.
wahubiri Injili. Amina.
Amen.
Sisi tuko tunaenda tunachoka
Twebwe turiko turagenda turaruha kugira nabo bavyaguruke.
ili wao wasimame. Naweza penda hata miezi 2 ishe biko wanaongea wajene na papa kabisa tunaikala.
Noshaka ko aba bajene bamara amezi 2 ariko barigisha, je na papa Gabi tukicarira turiko turabumviriza.
Kanisa. Kibidi kuomba tuwaachie waombe, waombe.
Bayisavye gusenga tubareke nabo babandanye basenga, basengere n'abagwayi.
Waombee hata wagonjwa. Probleme juu ya nini unaona wagonjwa tukimbia tusiwaombee? Juu na maelelezi.
Kubera ko abagwayi baduhunga kugira ntitubasengere, ni ukubera bazi amakosa yacu.
Njoo ile tuko tunayo.
Niyo ngorane dufise.
Ambia Mungu jipange tu sawa.
Bwira mugenzi wawe uti niwipange neza.
Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Kisha ibada wamama wanaenda kufanya maombolezo.
Inyuma y'amateraniro abamama ca tuduga hariya mu Gatunguru.
Nadhani mama baadaye naona kwa akuingia.
Mama Badeni yinjiye, bishoboka ko yirukiye hariya kugira ngo aturindirire hariya.
Inawezekana kule kwenye kimbilio. Kwenda kuwasubiri kule. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatoka hapa tunapanda.
Aha rero tuva ngaha tuca tugenda direct.
Wamama mnaenda pale.
Abamama turagiye hariya, azoba ari ugushima kw'Imana.
Itakuwa sifa kwa Mungu. Lundi tuko na mapambazuko.
Kuwa mbere turafise, kuwa kabiri nta masengesho y'abamama kubera tuzoja guhamba.
Mardi hatuna maombi ya wamama kwa sababu tunaenda kuzika. Kuna neno alisema, Biblia inasema hivi.
Hari ikintu yavuze birivuga iti
Kuna vitu wenye Mungu hawezi fanya tena.
hari ibintu Imana atazoshobora gukora kandi
Vitu vya kupanda na kufanya nini? Na kuvuna.
ni ukuntu ibintu vyo kubiba no kwimbura.
Kama wao upandake unataka kupatia.
None udatanga ushaka baguhe?
Hata mtu anaweza kuwa na roho ya kutaka kupatia, lakini jua upandake Mungu anavizuia.
Nawe ufise umuntu ashobora gushaka gutanga mugabo Imana ikabizibira, ati ivyo ntibigukwiye.
Anasema hiyo haikustahili wewe. Kama utembelea naye, na watakuwa kutembelea.
Nimba utagendera abandi nawe ntibazokugendera.
Sisemi Tutembelee.
Sivuze umuntu ntakugendere.
Ah, mimi napenda ni tuwatembelee.
Shaka tubagendere.
Lakini kuna waga ile roho inatokea banaziwia.
Hariho umutima ucuza ukazibira.
Tukomae watu wa Mungu.
Dukure bantu b'Imana.
Amena.
Amen.
Si vile watu wa Mungu.
Si uko bantu b'Imana?
Tukomale.
Dukure.
Sema tuanze kwa maombi.
Haguruka duheze n'amasengesho.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Oh, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa ibada njema, ibada yenye imani, yenye furaha, yenye nguvu. Tunasema asante kwa sababu pamoja na sisi tangu mwanzo hadi mwisho. Tunahitaji Baba, ubariki wageni wetu walitutembelea leo, bariki waimbaji wetu wa sifa na maabudu, na korale zote ambazo zimefanya huduma leo zibarikiwe katika jina la Yesu. Tunatabiri wiki ijayo wiki ya neema, wiki ya baraka, wiki ya muujiza katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unaweza. Pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike, yote tunasema amen.